Vipi mtazamaji wa DSS? Leo tuko katika shule ya The Shining Pre and Primary School na kuna tukio kubwa lililotuleta mahali hapa. Kama unavyojua, The Shining Pre and Primary School inachukua wanafunzi kuanzia chekechea mpaka darasa la saba. Na tukio lililotuleta leo hapa ni mahafali ya saba ya darasa la saba katika shule ya The Shining Pre and Primary School. Na kuna vitu vingi ambavyo viko ndani, nadhani tuendelee, twende wote, tuingie ndani tukaone kuna. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nancy Hamisi Simon, natokea Tunduma.
Asante Nancy Hamisi Simon. Nancy Hamisi Simon, wewe ni mwanafunzi wa The Shining Pre and Primary School. Unaweza ukatuambia ulianza lini shule hii, kwamba wewe mpaka leo umefikia darasa la saba, ulianza lini na mpaka leo unahitimu darasa la saba?
The Shining School nilianza 2017 na mpaka sasa hivi nipo 2018 darasa la sita na darasa la saba.
Okay, The Shining umesema umeanza 2017, maana yake umehamia katika shule ya The Shining School na hujaanza hapa toka darasa la kwanza. Unaweza kueleza historia yako tangia umeanza darasa la kwanza, umeanzia shule gani na mpaka sasa unahitimu hapa The Shining Pre and Primary School?
Darasa la saba darasa la kwanza nimeanzia shule inayoitwa MAPS. Ipo mkoani Mbeya. Njia ya kwenda Chunya. La kwanza mpaka la sita. Nikahama 2017 nikaja The Shining.
Asante. Ulihama The Maps na ukaja The Shining. Kitu gani kilikuvutia mpaka ukahamia The Shining?
Ufaulu wao, utiifu wao.
Asante. Nancy, leo ni siku yako ya mahafali na unahitimu darasa la saba. Una neno gani kwa wazazi waliokufikisha hapa? Maana wao ndo wamehangaika katika kutoa ada na kukusaidia wewe mpaka ufikie elimu ya kiwango hiki. Una neno gani kwa wazazi wako waliokufikisha hapa The Shining?
Sina chochote cha kuwalipa ila niseme asante kwa wazazi wangu walionifikisha hapa na kwa walimu wangu walionisomesha.
Asante. Pia Nancy, tunajua hapa The Shining umeishi wewe, haujaishi peke yako. Kuna ndugu zako waliokuwa wanakuzunguka, nikimaanisha wadogo zako ambao wako madarasa ya chini kuliko wewe. Unawaambia nini? Unawashauri nini nao siku moja wafikie hapa ulipofikia wewe?
Wasifanye michezo, wajitahidi wafaulu ili siku moja waje wafike kama mimi.
Asante Nancy, na sisi tunakutakia siku njema. Najua siku ya leo unafurahi isiyoeleweka. Unaweza ukaelezea kwamba siku ya leo umejisikiaje kufika siku ya leo ambayo ni siku ya mahafali yako?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nikitazama kila upande naona ndugu, jamaa, marafiki na wazazi wangu.
Asante Nancy, na sisi DSS tunakutakia maisha marefu, tunakupongeza sana na kusema hongera sana kwa hatua nzuri uliofikia siku ya leo. Mtazamaji wa DSS TV, nimekutana na mzazi wa Nancy Hamisi Chuma ambaye ndiye mlengwa wetu siku ya leo, ambaye ni mwanafunzi anayehitimu darasa la saba katika siku hii ya mahafali yake.
Asante.
Atajitambulisha majina yake na utamfahamu ni nani.
Kwa majina naitwa ndugu Hamisi Simon Mwandenuka aka Chuma.
Asante. Huyu ndiye mzazi wa Nancy Hamisi Chuma, na kama mlivyoona katika kipengele cha zawadi, pia alikuwa ni mzazi mwenye moyo wa kujitolea ambaye amejitolea kuwazawadia walimu wa Nancy Hamisi waliomfundisha hapa The Shining Pre and Primary School. Na tungependa kujua sisi kama DSS na watazamaji wetu wangependa kujua ni kwa nini unakuwa na moyo wa kuonyesha ushirikiano kwa walimu, kwa kuonyesha kuwajali walimu, kwa kuonyesha kuwazawadia walimu kwa kazi wanaokuwa wanaifanya katika kuelimisha wanafunzi.
Ndugu mtangazaji, hichi kitu mlichokiona kwa leo sio leo tu, tumeanza kukifanya tangu hapo awali. Kujitolea ni moyo wa mtu ndani ya roho, spirit ambayo mtu anayo ndani ya roho yake. Tunajitolea kwa sababu tunaiona kazi wanayofanya hawa ndugu zetu walimu. Kazi wanayofanya ni ngumu sana, ni ngumu sana ikitokana na mazingira ambayo hapo awali mtoto alikuwa anasomea. Maana mimi mtoto wangu mwanzo alikuwa anasoma Tunduma, hizi shule za serikali, lakini okay, maendeleo yake yalikuwa sio mazuri sana kutokana na ufuatiliaji, yani kutoka kumfuatilia mtoto. Tukashauriana na mzazi mwenzangu kwamba tufanyeje. Basi hivyo kaa chini, mwenzangu akaniambia bwana, inatakiwa tumtafutie shule za boarding ambazo mtoto Anakuwa chini ya uangalizi wa walimu pale muda wote. Kwa hiyo ndio tukafanya hilo jambo, tukamtafutia shule mtoto wetu, ndio tukapata nafasi hapa Shining.
Asante. Wewe kama baba, kama mzazi, tunajua unamlea Nancy na kuna mengi ambayo huwa unamwelekeza na kumwambia. Lakini kwa siku hii muhimu ya leo, una neno gani kwa Nancy kama mtoto wako kwa siku ya leo na kwa hatua aliyofikia katika elimu yake?
Kwa mimi kwa siku ya leo ninalo moja tu ambao nimemsihi mwanangu kwamba kazane sana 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 na elimu. Yaani aachane na mambo yote ya kidunia. Aangalie elimu. Elimu ndio kila kitu katika msingi wa maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na mama yake kwamba sasa hivi japo hali ni ngumu, tutajitahidi tudundulize senti 5 5 angalau tumwekee mtoto wetu ili aweze kusoma na kufikia malengo yake baadaye.
Asante. Unawashauri nini wazazi ambao wana watoto wao wengine, pia wazazi ambao hawana moyo wa kujitolea kuwasaidia walimu, moyo wa kujitolea kuwasapoti walimu katika kazi ngumu wanaokuwa wanaifanya? Unawashauri nini?
Mimi ninawasihi sana wazazi wenzangu waachane na habari ya kushindana kununua magari, kujenga manyumba kwa wingi, kununua vitu vya kifahari, wakasahau kuwatafutia watoto elimu. Maana unaweza ukafanya vitu vyote, ukanunua magari, ukajenga majumba na vitu mbalimbali vya thamani, lakini mtoto kama ana elimu anaweza kafuja vile vitu ndani ya dakika moja. Kwa hiyo nawasihi wazazi wawalete watoto wao Shining ili wapate elimu bora na matunzo mazuri ya mtoto.
Asante.
Amesema eti 195,000 atamalizia, ametoa 5,000 tu. Kamera ndio inapiga picha sasa. Ngoja tumalize kupiga picha jamani, bendi kamera tunaweka. Kamera tunaweka bendi 195,000. Hivi mwenye simu yake.
Mtazamaji, nimekutana na kaka hapa, ila kaka yake kaniambia kwamba Kiswahili kinampiga chenga kidogo. So The Shining Pre and Primary School imemweka sawa, yeye anajua tu kuzungumza Kiingereza. Brother, what's your name?
My name is Ramadhani Juma Msafiri,
How old are you?
13 years old.
How do you feel for this special day to you?
I am feeling good because of my graduation.
Okay, one word to your parents for the great thanks for you to reach on this stage.
I can just say thanks my parent for bringing me to this school now, because now I can how to read. When I come here at the Shining School, I was don't know how to write and read now, but I can.
Oh, thanks so much. So your parents did well to bring you here in Shining Pre and Primary School. How about your teachers who taught you how to learn? What is the one word that you can say to them?
I can say just to them, thank you for teaching me.
And the last word to allow God blessing to follow them, what do you say?
God bless them and us.
Thank you. Kaka, unaitwa nani?
Ofadi Mbisa.
Nani?
Ofadi Herode Mbisa.
Unajisikiaje siku ya leo ikiwa ni siku ya mahafali yako ya darasa la 7?
Najisikia vizuri.
Una neno gani kwa wazazi waliokufikisha hata siku ya leo, wamekusaidia wewe, umesoma, wamekulipia ada? Una neno gani kwao? Baba, shikamoo.
Nawashukuru.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Baba, wewe ni mzazi wa mwanafunzi wa shule ya The Shining Pre and Primary School. Unaitwa nani? Jitambulishe, ni baba mzazi wa mtoto anayeitwa nani?
Ni baba niliyemzaa mtoto huyu anaitwa Ofadi mwanangu, Ofadi Herode Mbisa, na mimi ndio Herode Mubisa.
Asante baba. Una neno gani kwa walimu waliomsaidia kumfundisha na kumuelimisha na kumtoa ujinga mpaka level hii aliyofikia?
Kwanza shule hii naipenda na ikubali, sio mwanangu wa kwanza hapa. Wa kwanza amehitimu hapa miaka 3 iliyopita, alikuwa akiitwa Esther Herode Mbisa. Huyu ni mtoto wa pili katika shule hii. Kwa hiyo hii shule naipenda, ningekuwa siipendi nisingerudia kumleta mtoto mwingine. Ndio. Na nawashukuru walimu, wanafanya kazi nzuri sana.
Asante baba. Na umesema unaipenda, tunaweza kujua kwamba sifa mojawapo iliyokuvutia wewe kwa kuipenda hii shule ni sifa gani? Je, ni nidhamu, ni taaluma? Ni sifa gani iliyokuvutia kuipenda hii shule na kuwaleta watoto wako wote katika The Shining Pre and Primary School?
Yaani cha kwanza ni taaluma. Taaluma iko juu. Na ni shule ambayo haina kero za hapa na pale. Kuna wakati fulani shule zingine wanaweza kuwa wanaleta maneno unakuta hayafai, lakini hii shule hapana, iko vizuri.
Kitaaluma, namba moja ni kitaaluma. Ninachotaka mimi ni taaluma. Mwanangu anafuta ujinga kama mimi baba yake ambapo sio mjinga. Ndio maana niliamua kuichagua Shining School.
Asante baba. Unawashauri nini wazazi wengine ambao bado hawajawaleta watoto wao pre and primary school hii ya Shining?
Naomba wawalete tu watoto hapa ili watoto wafutwe ujinga kama wanangu walivyo makini saizi.
Asante baba, tunashukuru na DSS tumefurahi kufika mahali hapa na tunashukuru kwa uwepo wako.
Asante.
Wetu kama unavyoona mambo ni moto, mambo ni fire.
Naitwa Matilda John Mwambinga. Naitwa Matilda John.
Asante. Unajisikiaje siku ya leo ambao wazazi wako wamekuja kukusapoti siku ya leo ikiwa ni siku ya mahafali yako, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Asante. Una neno gani moja la shukrani kwa wazazi waliokulipia ada hata siku ya leo wamekuja kusherehekea pamoja na wewe?
Nina neno la kusema asante.
Ah, sawa. Una neno gani pia kwa walimu? Maana wazazi bila walimu wewe usingefuta ujinga. Una neno gani kwa walimu wako waliokufundisha The Shining Pre and Primary School?
Ninasema asante pia.
Na dada mwingine hapa naye amependeza, ameshine kweli kweli, atajitambulisha utamfahamu. Dada unaitwa nani?
Naitwa Saida Ramadhani.
Saida Ramadhani. Saida Ramadhani, leo ni siku yako ya mahafali. Unajisikiaje katika siku ya leo?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha. Saida, una neno gani kwa wazazi waliokuja kusherehekea pamoja na wewe, waliokulipia ada hata kufikisha siku ya leo?
Nawapa matumaini kwamba waendelee kunitumainia na nitafaulu kwenye mtihani wa mwisho.
Asante. Una neno gani kwa walimu waliosaidia kuondoa ujinga? Maanake tulikuja hapa kutafuta elimu na tulikuwa wajinga. Una neno gani la shukrani kwao?
Ninawapa asante kwa kunifundisha.
Mtazamaji, nimekutana na baba mzazi ambaye ndiye Mr. Ramadhani mwenyewe, baba mzazi wa mtoto ambaye atakuwa na maneno machache tu ya kusema. Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo mwanangu.
Jambo. Baba, umejisikiaje kwa siku ya leo ikiwa ni mahafali ya mdogo wetu katika shule hii ya The Shining Pre and Primary School?
Na nimejisikia vizuri mwanangu kumaliza shule salama. Na vile vile ninamtakia aendelee kuwa na juhudi, aongeze juhudi katika masomo katika shule zingine, kama Mungu atamsaidia atafaulu.
Asante baba. Pia ningependa kusema kwamba umemleta mtoto wako katika hii shule. Ni kitu gani kimekuvutia mpaka kumleta mtoto wetu aje kusoma katika shule hii ya Pre and Primary School ya The Shining?
Naam, naam. Hii shule bwana, kwa kweli historia yake ni nzuri, walimu wake wanafundisha vizuri, hata watoto vile vile wanapotoka hapa kidogo wanakuwa wako katika hali ya nzuri katika masomo.
Asante baba. Neno moja la shukrani kwa walimu wanaowasaidia watoto kufika hatua hii waliofikia siku ya leo. Una neno gani kwao?
Walimu vile vile nawashukuru kwa msaada wao, na Mungu aendelee kuwasimamia na waongoze katika ufundishaji wao mzuri kama waliofanya kwa mwanangu.
Asante baba. Sisi kama DSS tunakutakia sherehe njema na msherehekee vizuri. Pia Mungu awaongoze, awatangulie, azidi kuwapa uzima, mzidi kuwasaidia watoto hata katika nyanja za elimu zilizobakia huko juu.
Nakushukuru sana mtangazaji, karibu tena bwana.
Asante.
Sekela David.
Sekela David, wewe ni mhitimu wa siku ya leo katika The Shining Pre and Primary School. Una neno gani kwa wazazi na walimu wako waliosababisha wewe ukafika hapa ulipofikia?
Natoa asante kwa wazazi wangu kwa kunisomesha, wakafanya kazi kwa juhudi zao na walimu wangu wakanifundisha mpaka nilipofikia hapa.
Asante Sekela, umejisikiaje kwa siku ya leo ambao wazazi wamekuja kusherehekea pamoja na wewe, wamekuja kufurahi uhitimu wako wa darasa la 7?
Nimefurahi sana kuhitimu na wenzangu na wazazi wangu pia nimewaona. Asante.
Asante, tunakutakia sherehe njema. Sisi kama DSS tunasema tunawapenda wahitimu wote wa The Shining Pre and Primary School.
Asante.
Naitwa Hemedi Mwanda, mwalimu mkuu wa shule, lakini mimi huwa napenda kwa kuwa na tawala eneo la shule ya msingi niitwe head teacher, nisiitwe headmaster. Kazi ni zile zile, lakini kwa kuwa mimi na tawala primary nibaki kwa level hiyo. Asante.
Asante mtazamaji wetu, kama ulivyomsikia amesema yeye anaitwa head teacher, na ningependa kumuuliza maswali machache tu. Head teacher of Pre and Primary School ya The Shining. Mwalimu, kama unavyosikia sisi hapa ni DSS na tumetoka tumewahoji wazazi wengi, tumetoka katika wahitimu wengi huko katika vikundi mbalimbali ambao wako wakisherehekea siku hii muhimu kwao, na tumejaribu kusikia maoni yao na wanasema wameipenda sana hii shule The Shining Pre and Primary School, wamevutiwa ndio maana wakawaleta watoto wao hapa, na wakidai chanzo kikuu cha kuvutiwa kwao ni taaluma. Unaweza ukaniambia msingi wa The Shining Pre and Primary School, msingi wa taaluma yake unatokana na nini?
Msingi wa taaluma ya shule hii ni vile ambavyo tunajali mahitaji ya walimu. Ratiba yetu pamoja na kwamba ni ngumu, inaanza saa 12:30 na inaisha saa 3 na saa 3 kamili jioni. Lakini mwalimu mshahara wake si haba. Mshahara wake ni mkubwa, lakini kuna vitu vingine anavyopewa tunaviita privilege. Mwalimu huyu hapa anakaa kwenye nyumba ambayo ni full, ina kila kitu mle ndani. Hatumchaji chochote. Mna maji, mna umeme, mna kitanda, mna mashuka, mna kila kitu. Hatumchaji chochote, hivyo ni free. Lakini pia mwalimu wetu tunamlipa, kuna kitu tunaita masaa ya ziada, remedial. Tunamlipa shilingi 80,000 katikati ya mwezi. Kwa hiyo hiyo pia inawafanya walimu hawa wavutiwe. Lakini si hicho tu, hata kwa watoto wenyewe wana vitu ambavyo wanavutiwa navyo. Chakula chetu kwa kawaida ni kizuri. Sisi mtoto anaamka asubuhi anapata chai na silesi 3, lakini saa 4 anakunywa uji wa lishe, anakula ugali mchana kwa mboga ambayo ipo kwenye ratiba, na kwa sababu tunakula nyama mara 3 kwa wiki, na nyama yetu tunayokula sisi hatuli kwa asubuhi na yani mchana na jioni, hapana. Tunakula nyama mchana tu. Kwa hiyo nyama inakuwa ni ya uhakika na sio michuzi. Lakini tangu shule imeanza, shule yetu imefunguliwa tarehe 8 mwezi wa pili 2008. Tarehe 24 mwezi wa pili 2008. Kila siku tangu shule imefunguliwa tunakula wali. Na wali huo sasa mboga inategemeana na ambayo ipo kwenye ratiba. Lakini pia kuna mboga za majani, wakati mwingine tunawapa matunda. Na hivi navyo tunaviona ni kivutio na kuwafanya watoto wawe wasikivu darasani. Kwa maana hiyo sasa, lingine walimu wetu, tuna walimu wa level zote hapa. Sisi mwalimu wa kiwango cha juu kwenye shule yetu ni yule mwenye masters in education. Lakini mwalimu wa chini ni mwalimu mwenye cheti. Yeah, kwa hiyo vitu vyote hivi ukivitazama kwa pamoja tukiviunganisha vinamfanya huyu mtoto apate elimu inayostahili. Asante.
Asante mwalimu, na tungependa kujua historia fupi ya shule tangu inaanza. Umesema imeanza 2008 mpaka leo. Kwa ujumla tukizungumzia mwaka huu 2017 2018, mna jumla ya watoto wangapi katika shule hii?
Mpaka sasa tuna watoto 543 kwa sasa. Lakini hii ni baada ya kuondoka wale darasa la 7. Yaani hao ndio tulio nao. Pia wakiondoka hawa tulio nao ambao ni 108, basi tutakuwa na upungufu kidogo wa watoto. Lakini tunaamini watoto wengine watasajiliwa wengi, kwa sababu shule yetu sisi labda kuhojiana na vyombo vya habari ni kama ninyi hivi, lakini hatujawahi kufanya hivyo. Tumekuwa tu tunafanya matangazo ya kawaida barabarani humu na vitu kama hivi. Asante.
Asante mwalimu. Pia ningependa kujua ninyi kama walimu mnatarajia nini kwa watoto, na tunatumaini kwamba mmewaandaa na wazazi wana matumaini makubwa kwa watoto waliofikia level hii na wanaamini watakuwa na ufaulu mzuri. Mnawahakikishia nini wazazi katika kuwatoa hawa darasa la saba?
Hawa watoto darasa la 7 tunawahakikishia ufaulu mkubwa na ulio wa kipekee, kwa sababu hatuigizi sisi katika kufaulisha. Mwaka jana tumepeleka watoto shule za vipaji maalum watoto 14 na tulikuwa na idadi ya watoto 126. Kwa hiyo tunaamini na hawa tulio nao 106 watakaofanya mtihani. Walisajiliwa 108, lakini wawili wamepotea, wamedondoka, mmoja anaumwa, mwingine ametoroka hajaonekana yuko wapi. Tunaamini hawa waliobaki tutakuwa kwenye ufaulu, na kwa sababu ni historia yetu, na ndio maana shule yetu sisi hatutangazi popote. Tukishafaulisha tu wazazi wanaleta watoto. Kwa hiyo tunawahakikishia wazazi kwamba wawe na mategemeo kwamba watoto wao watafanya vizuri, kwa sababu tumewaandaa kiasi cha kutosha. Na hivi baada ya kumaliza leo hii mahafali, maana yake Jumatatu ratiba yetu ni darasani, wala sio kitu kingine. Kwa hiyo tunaamini watoto watafaulu, na kwa sababu wao wenyewe tumepita nao kwenye ufaulu wa mitihani ya ndani na hii tunayofanya na wenzetu ya Ujirani Mwema, tunafanya vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini hayo.
Asante. Ushauri wako kwa wazazi wanaohangaika kutafuta shule bora za kuwapeleka watoto wao?
Shule bora ni nyingi, na pia tuna ushirikiano na wenzetu wenye shule za private ambazo ni nzuri. Wakija kwetu tunawaelekeza cha kufanya, lakini wale wanaokatisha huko ndio tunashindwa kuwapa ushauri wa kutosha. Kama ambavyo kuna wazazi, mtoto akiwa darasa la 6 angependa kumtoa kumpeleka form 1, kitu ambacho sisi kama shule na kama wataalamu wa elimu tunawakataza na tunawakataza wasifanye hivyo kabisa, kwa sababu sio kwa sasa tu, hata hapo nyuma mtoto anapoingia kwenye mtihani wa form 2 wangependa wapate historia yake, darasa la 4 alifanyia wapi na darasa la 7 amefanyia wapi.
Kwa hiyo kama wakija kwetu kuhitaji ushauri, tuna shule ambazo huwa tunawaelekeza wapeleke watoto ambazo tunaamini kwa mshikamano tulionao wanafanya vizuri kule wanakokwenda, kwa sababu watoto wetu wakienda kwenye interview wanafaulu kiasi kinachotosha, na walimu wa shule zile bado wanatuletea sifa kwamba watoto wenu hakika mnawaandaa vizuri.
Asante mwalimu, na sisi kama DSS tumefika The Shining na tumeiona kwamba The Shining ni shining kweli kweli. Kwa hiyo mtazamaji wetu, kama unavyosikia The Shining, usikose kumleta mtoto wako The Shining Pre and Primary School na yeye pia akapate kushine katika taaluma yake. Asante. Mtazamaji wetu, kama unavyoona sherehe imefana kweli, tuko katika mazingira ya The Shining. Kama unavyoona tumefikia tamati ya sherehe yetu, ikiwa ni jioni, kila mtu amefurahi, wote wamesherehekea. DSS sisi tupo na tumesema ulipo tupo na uendako tunakufikia. Vivyo hivyo hii leo tumekufikia katika shule ya The Shining. Mahafali imefana, tunamshukuru Mungu, mahafali imeisha vizuri na tumefurahi kweli. Na wewe mtazamaji unayetutazama sasa, kama una mtoto wako usisite kumleta The Shining Pre and Primary School, kwa sababu ndiko atakakopata elimu bora, na wazazi wamekuwa mashahidi wa kweli wa taaluma ya shule hii. So tunakwambia DSS ni Daily Successful Society. Daily Successful Society tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Vile vile sikuwa peke yangu, nilikuwa pamoja na DSS team ambao tulikuwa na camera lady Rukia Mwaliobe, pia tulikuwa na MC wetu wa siku ya leo Bonge Father Patrick Sakanya, pia nilikuwa na cameraman mwingine Sadiki Sanga, cameraman mwingine DSS ni timu kubwa sana, ni timu kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Nilikuwa na cameraman mwingine Subi Kandonga, nilikuwa na mwenzangu mwingine hapa akiwa ni moja kati ya mapresenter Rabia Mwangoka. DSS tunasema tunafanya kazi kampuni moja, chama kimoja, kwa pamoja tunaweza. Together we can. Thank you.